Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Na wasiwasi umeibuliwa kuhusiana na idadi ndogo ya Wakenya wanaoweka akiba kwa ajili ya kustaafu, huku ikiwa ni robo pekee ya jumla ya wafanyikazi wa nchi hii waliosajiliwa kwenye mpango rasmi wa uwekaji akiba za kustaafu. Akizungumza wakati wa kikao cha wanahabari mjini Naivasha, afisa mkuu mtendaji wa mafao ya ustaafu Charles Macharia alisema mtindo huo unazua hatari ya udhabiti wa kifedha wa siku za usoni. Alitoa wito wa kuongezwa kwa mafunzo ya kifedha, uzingatiaji wa kanuni za hazina ya malipo ya ustaafu na kuongezwa kwa vichocheo vya kuhimiza mtindo wa uwekaji akiba miongoni mwa wafanyikazi.
We need, and we are doing so, including today, to empower people through financial literacy, through holding sensitization forums on the need to save for retirement and the need to optimize in your working life how your outcome when you retire will be like.
Tumeona kwamba kuna pengo kubwa sana uhamasishaji wa wanahabari kuhusiana na maswala ya namna ya kujikuza kukuza rasilimali zao za kifedha. Tunajua kwamba kuna asasi nyingi, vyombo vingi vya habari ambavyo havijakuwa vikilipa wanahabari wao, maslahi ya wanahabari hayajakuwa yakizingatiwa namna ambavyo inastahili.
So many journalists are being relieved of their jobs day and night. Therefore, it's critical for journalists to have a saving plan for the future, because from the training that we've received and we keep on receiving, NSSF is a safe tool. Make sure that you save something through a stable saving platform.